Na nafikiri kikao chetu kimeenda vizuri. Yaani mpaka sasa hizi naona kwamba tunaenda kukusanya bilioni 5. Sio 4.3 ambayo tumejipangia. Tunaenda kukusanya bilioni ngapi? 5. Na mwaka huu mimi nawaambia kabisa tutakusanya bilioni 5 au 6 halmashauri ya Songwe. Sawa? Lakini tukijiwekea mikakati hii na ili tuweze kufanikisha mweka hazina, lazima tuwe na hivi vikao angalau kila robo, ili mtu aje hapa aanze kusema kwamba jamani, mimi na changamoto hii na hii, tuweze kuitatua. Lakini usije ukasubiri kikao. Kama ni changamoto ya kutatua kabla ya nani ya kikao, wewe ilete mapema ili tuweze kuitatua, ili tuweze kukusanya mapato, kwa sababu lengo ni nini? Kukusanya. Sawa eh? Na ili halmashauri iende lazima tukusanye. Sawa jamani? Mimi na issue kama tatu. Ya kwanza ambayo nimeiongelea ni issue ya general kwenye mapato, ambapo sasa naenda kuongelea kwenye kubenki. Kukusanya ni kitu kingine na kubenki ni kitu kingine. Sawa jamani? Kwa hiyo watendaji wa kata tukumbuke mikataba ambayo tumeingia kusimamia POS. Yaani sasa hivi sio sisi tuanze kuhangaika kumtafuta mtu ndani ya kata yako, haiwezekani. Inatakiwa mtendaji wa kata wewe ndio tuambie kwamba ni kwa nini mtu fulani hajapeleka hela benki. Kwa hiyo lazima tuwe na tathmini angalau ya kila baada ya wiki au wiki mbili ya nani ambaye amepeleka fedha benki kwenye kata yake. Hata kama DT, yani ni bora tukawa hata kama kila baada ya mwezi nani ambaye hela zake zimeenda benki vizuri, tumpe hata motisha. Hatuwezi kushindwa kumpa motisha ya kiasi chochote ambacho kwamba ataona kwamba tunaweza kuona kwamba mtu labda ameweka pikipiki yake nani mafuta, ameweza kuzunguka kata yake yote, kwamba yeye mpaka mwisho wa mwezi hana deni lolote. Yani kwa sababu tunaposema mwisho wa mwezi, hakikisha kabla tarehe 30 fedha zio zimekuwa benki.